Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vina make headline huko mitandaoni ni kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni NDARO. Nadhani utakuwa unamfahamu NDARO bwana, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa comedy. Huyu bwana alianza kama stand up comedian katika kipindi cha Shikatu ambacho kinasimamiwa na Koi Mzungu, lakini ame branch out, sasa hivi amekuwa ni comedian kabisa wa maigizo sasa ya comedy. Tumeona akiwa anashirikiana na Steve Mweusi na wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Lakini ukiachana hapo ni kwamba NDARO amekuja kupata umaarufu zaidi, ukiachana na kazi yake ya comedian, ni kwamba amepata umaarufu zaidi baada ya kudate na ex au baby mama wa Whozu. Hapa tunamzungumzia Tunda Cappuccino. Bwana ni kwamba NDARO bwana ana date na Tunda mpaka leo. Ukiachana hiyo issue ya NDARO kudate na Tunda ni kwamba hicho ndo kitu ambacho kimempatia umaarufu zaidi kama unavyoelewa. Lakini pia sasa hivi inasemekana kwamba NDARO bwana amekuwa ni msanii wa Bongo Flava kwa sababu kuna track ambayo ameitoa hivi karibuni, na ukisikiliza sio mtu wa kumchukulia poa poa hivyo. Ni moja kati ya makomedian ambao wameingia katika mziki wa Bongo Flava, lakini wanaonekana kwamba wana uwezo fulani hivi kwenye swala la kutengeneza track kali. Kwa hiyo track yake iko very decent ikiwa kama ndo track yake ya kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kumjaji sana kwamba ni mbovu au vipi, kwa sababu ni ya kwanza, tunampa time tuone je, ya pili, ya tatu, ya nne zitakuwaje. Lakini at the end of the day tunaweza kusema kwamba ameanza vizuri. Umeona? Kwa hiyo sasa NDARO kwa vile ameingia kwenye Bongo Flava, amekuwa pia ameanza kutoa maoni kuhusiana na wasanii wenzie wa Bongo Flava, ambapo hapa moja kwa moja amemzungumzia msanii ambaye sasa hivi hapa amekuja vizuri sana bwana, anamaliza mwaka vizuri kabisa kibabe. Hapo tunamzungumzia Ibra kutoka Konde Gang, kwa sababu unakuwa unafahamu kwamba Ibra bwana ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo katika mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu kidogo, lakini mafanikio yake au experience au release ya hits au the way ambavyo potential aliyokuwa nayo, fan base yake sio kubwa kivile. Lakini sasa hivi hapa mwishoni mwa mwaka huu 2024 tunaona kwamba Ibra ameanza kuondoka na kijiji, yani ameanza kutengeneza fan base kubwa very powerful kutokana na track ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu ukiangalia before Ibra alikuwa anaimba vizuri sana, lakini hakuwa na fan base kubwa hivyo. Umeona? Na watu wakaanza mpaka kuleta dharau kwamba ametoka sambamba na Zuchu, lakini Zuchu amempiga gepo pakubwa. Zuchu ana achievement nyingi, Zuchu amevunja rekodi nyingi sana. Tukizungumzia rekodi kama vile kupata views milioni 100 sio issue ndogo. Umeona, msanii kupata views milioni 100, msanii ambaye ametoka juzi na Ibra ni kitu cha tofauti. Ibra hana hata video moja yenye views milioni 60. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya record ambazo zinaonekana kwamba Zuchu amevunja, lakini Ibra ambaye alitoka pamoja alikuwa hana. Lakini pia fan base ukiangalia ni kwamba Zuchu yuko na fan base very loyal tofauti na Ibra. Umeona bwana, lakini kwa sasa hivi Ibra jinsi anavyoenda anaenda vizuri mno. Tokea alivyotoa hizi ngoma nne au sita hapa hivi karibuni, ameonyesha kabisa kwamba habahatishi, kila ngoma ambayo anaingia anaumiza. Na hili balaa tulianza kuliona tokea alivyoanza kufanya remix ya ngoma kama vile Wivu, lakini pia tukamuonaga akafanyaga battle na Dayo. Umeona bwana, akamkalisha vibaya sana, yani alimtia aibu Dayo kwa kifupi. Umeona bwana, Ibra alimtia aibu Dayo. Na katika ile ngoma ni kwamba Ibra alifanya vitu vizito, aliandika verse kali. Kwa hiyo pale kwa kifupi ni kwamba huyu kijana sio kwamba talent hana, talent alikuwa nayo tokea kitambo, lakini fan base imekuwa imara zaidi sasa hivi kutokana na kwamba ameamua kuonyesha uwezo aliokuwa nao extra. Umeona bwana? Kwa hiyo NDARO bwana amekuja kuzungumzia issue ya Ibra, amezungumza kimasiara. Huyu of course ni msanii wa music lakini pia ni comedian, hicho kitu hatuwezi kusahau. Kwa hiyo amezungumza kimasiara kama kumtania Ibra kutokana na adlibs ambazo amekuwa akizitumia katika nyimbo zake. Kwa mfano, nyimbo nyingi sana za Ibra akiwa anaimba, akiwa anaanza lazima kuna vionjo fulani viuaga na viweka ambavyo watu wametokea kuvipenda sana, kama vile akisemaga "Oya oya we kama nimetoroka Milembe." Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wanavipenda mno. Umeona bwana. Sasa NDARO amekuja kuimock hiyo issue, amekuja kumock kwamba msanii sasa hivi ukiweza tu kusema "Oya oya we" tayari unakuwa umeshakariri chorus. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba Ibra amekuwa anaitumia hiyo kupitiliza, ni kwamba sasa hivi beat ikipigwa tu lazima anaimba hiyo hata mara nne, mara tano, mara sita katika track moja. Yani anasema hivyo "Oya oya we." So hicho ndo kitu ambacho NDARO amekizungumza kuhusiana na Ibra, jambo ambalo Ibra mwenyewe amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na kitu ambacho NDARO amekizungumza. Nataka hapa umsikilize NDARO mwenyewe akiwa anazungumzia hilo swala, alafu tutaangalia caption aliyoandika na pia tutaangalia comment pamoja na comment ambayo Ibra amekuja kumjibu NDARO baada ya hicho kitu ambacho amekizungumza. So msikilize hapa NDARO.
Mapenzi. Oya, oya we. It's kiss baby. Oya, oya we. Oh, oya, oya. Ding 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 ding. Oya, oya. Yani vesi inaisha oya 50. Oya, oya. Hivi ni nani huyu? Ding ding ding. Oya, oya. Excuse baby. Oya, oya.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na baada ya hapo ni kwamba NDARO akaandika kwamba oya Ibra, tutakuja kukupiga, punguza hizo oya. Umeona bwana, hapo akasema kwamba ukiweza kusema tu oya tayari umeshakariri verse, Ibra tutakupiga soon. Aliandika hivyo NDARO. Ibra akaja akajibu kwamba oya we, acha nifunge mwaka. So Ibra ameelewa kwamba Ibra bwana ameelewa kwamba hii ilikuwa ni masihara na amekuja kujibu hivyo. Umeona bwana. Sasa NDARO akaja akamalizia hapa kusema kwamba tutakupiga walai, ufunge mwaka unalia. Kuna mtu ameandika hivyo. So comments nyingine zimejitokeza pia kuhusiana na kitu hicho ambacho kimetokea. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kama umebahatika kufika mwezi wa 12 umshukuru Mungu, maana huu mwaka vifo ni vingi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anaitwa Baisa Traveler anasema kwamba oya we, oya, oya we, oya wanangu. Kweli kijana amezidi. Kwa mtu anasema kwamba oya we chizi. Kwa mtu anasema kwamba bwana ha ha ha. Alafu akamalizia kusema kwamba amesema kwamba mwenyewe ni chizi katoroka Mirembe. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba oya jamani, alafu ina utamu fulani sana hivi kama koni. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Gili, amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba oya, oya we NDARO una wivu. Kwa mtu amekuja kumwambia hivyo kwamba NDARO ana wivu. Kuna mtu amesema kwamba kama tumetoroka Mirembe. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba oya we. Okay. So in short ni kwamba comment nyingi zimekuwa zinarudia hiyo oya we, wengine wanamalizia kwamba kama nimetoroka Mirembe, kitu ambacho Ibra huwaga anakiimba sana. So at the end of the day it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje issue ya Ibra na hivyo vionjo ambavyo amekuwa anavitumia mara kwa mara. Umeona? Hebu tuambie unavionaje, viko poa, aendelee au aweke pembeni? Lakini pia unazungumziaje maoni ya NDARO? Unazungumziaje maoni ya NDARO alivyozungumza kumhusu Ibra na hizo issue za kusema oya we? Weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.